Bwana Haji Sunday Manara Bugatti, mmoja kati ya watu ambao wanaweza kusema ya kwamba wana mvuto mkubwa katika soka la Tanzania, moja kati ya watu ambao wamewashawishi wengi mno kuingia kuvisemea virabu na sehemu mbalimbali katika nchi ya Tanzania kwa vile ambavyo alikuwa akifanya kazi yake kwa weledi mkubwa alipokuwa msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na baadaye kutimkia katika timu ya wananchi Young Africans. Leo tunaelewa ya kwamba Simba Sports Club walikuwa na mchezo wao wa kwanza wa kimataifa wa kuwania kucheza hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Hilal Tripoli ya Libya, mmoja kati ya mchezo mgumu kwelikweli ambao ulishuhudia mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa na presha juu katika dakika zote 90 kwa namna ambavyo mpinzani wao alivyokuwa bora katika mchezo huo, kwa namna ambavyo uwanja ulikuwa umesheheni na kutapika mashabiki ambao walikuwa na vibe kubwa mno katika dakika zote 90. Moja kati ya mchezo ambao naweza kusema ya kwamba ulikuwa mgumu mno kwa mashabiki wa Simba waliokuwa wakizitazama dakika 90 pale Libya, ambalo Simba wamefanikiwa, naweza kusema wamefanikiwa, lakini pia wamefaulu kwa mashabiki wale, lakini pia kwa namna ambavyo Al Hilal Tripoli wamefanya usajili katika msimu huu, hasa hasa tageti yao kubwa ikilenga kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini inakadiriwa ya kwamba usajili ambao wameufanya Al Hilal Tripoli ni zaidi ya bilioni 10 za Kitanzania shillings ambazo wamefanya usajili wa kurekebisha kikosi chao. Lakini ukiangalia Simba ni zaidi ya bilioni 7 ambapo wamesajili kikosi chao. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba pamoja ya kwamba katika nafasi ya virabu barani Afrika Simba iko nafasi ya 7 kwa ubora Afrika, Al Hilal Tripoli iko mbali sana, yani imeachwa mbali sana na Simba. Unakadirio ya kwamba iko na zaidi ya nafasi ya 30, lakini unaweza ukaona ya kwamba mchezo ulivyokuwa mgumu kwa Simba. Simba ni majiant wa Afrika sasa hivi, lakini Al Hilal Tripoli wamewekeza katika kikosi cha msimu huu. Sasa Haji Sunday Manara baada ya mchezo kumalizika, jambo la kushangaza ni kwamba aliipongeza Simba na kumwaga maua mengi kwa Simba kwa kile ambacho wamekifanya katika mchezo huu wa leo. Alichokizungumza na utamsikia mbele hapa, anakuambia kwamba anaipongeza Simba kwa sababu inawakilisha taifa, lakini inaipongeza kwa sababu imecheza vizuri na anaweka matumaini makubwa katika michezo ijayo. Anaweka matumaini makubwa kwa Simba hasa hasa katika msimu huu, katika michuano yote ambayo wanashiriki. Haji Sunday Manara kwa mara ya kwanza anaipongeza Simba toka alivyoondoka katika timu hiyo yenye maskani yake mtaa wa Kongo Kariakoo, mmoja kati ya timu kongwe na bora na zenye historia kubwa katika mpira wa Tanzania. Lakini moja kati ya taarifa za ndani ambazo zilikuwa zikizungumzwa ni Haji Manara kwa sasa hivi inaelezwa na inaelezwa mengi ya kwamba anatamani kurejea katika miamba hiyo ya Simba Sports Club. Yani anatamani na anataka kurejea katika timu hiyo ya Simba Sports Club baada ya kuona ya kwamba nafasi ambayo ilimpeleka Young Africans ameikosa, yani hakupata nafasi hiyo ambayo imempeleka ndani ya klabu ya Yanga ya kuwa msemaji wa timu hiyo, baada ya rais wa klabu ya Yanga kuzungumza wazi ya kwamba nafasi ya Haji Manara katika usemaji haipo, nafasi ni ya Ali Kamwe. Mengi yanazungumzwa ya kwamba Manara kwa sasa hivi hana furaha tena na watu wa Young Africans, hana furaha tena na watu wa hapo, kwa sababu anaamini ya kwamba alikuwa kwenye kifungo ndio, na Ali Kamwe alikaimu nafasi ya usemaji ambayo Haji Manara aliiacha baada ya Manara kufungiwa miaka miwili na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa tuhuma za utovu wa nidhamu. Lakini alivyorejea wengi wakadhani ya kwamba Kamwe atampisha Haji Sunday Manara, lakini mambo yakawa tofauti. Lakini tukamsikia president wa Young Africans alichokizungumza ya kwamba Manara atatafutiwa wadhifa nyingine ndani ya Yanga, lakini wengi tunamuelewa ya kwamba Manara hakuna kitu ambacho anakifurahikia zaidi akikifanya zaidi ya usemaji. Yaani yeye anapenda usemaji na Chanzo kikubwa cha kwenda Yanga, alitaka kwenda katika timu ambayo inashabihiana na Simba, yani yenye mashabiki wengi, ambayo anaweza kufanya kazi yake vizuri, akatrendi na akasaidiwa na mashabiki wengi wa timu hiyo husika. Kwa hiyo taarifa zinasema ya kwamba huenda ikawa ndio nafasi ya yeye kurejea Simba, na hiki ambacho amekizungumza leo kwa kuisifia Simba kwa jinsi ambavyo wamecheza katika mchezo dhidi ya Al Hilal Tripoli ugenini na kufanikiwa kupata sare, huenda ikawa ni njia ambazo zinaweza zikafanya Manara kumweka karibu zaidi na Simba, kwa sababu wengi hawakutegemea. Ni ngumu kutegemea kumuona Haji Manara yule ambaye alitoka Simba na kumuona leo anaisifia Simba na inamwagia sifa ya kwamba wamecheza vizuri na anaiona mbali sana katika msimu huu. Usajili wa Simba ulizungumzwa, usajili ambao umeufanya Simba unaonekana sasa hivi hata kwenye ligi, michezo ambayo tayari Simba wameshaicheza, unaweza ukaona ya kwamba Simba wamewekeza kwelikweli, lakini Simba wana kikosi bora cha kuangaliwa kwelikweli msimu huu, sio kimataifa tu, hata kwenye ligi. Nadhani baadhi ya watu waliona Young Africans walivyocheza CBE dhidi ya Ethiopia. Mashabiki wa Yanga wengi hawakuridhika kwa performance ambayo ilionekana pale nchini Ethiopia, ukilinganisha ubora wa Young Africans na thamani ambayo wapo nayo Young Africans katika bara la Afrika na wachezaji wakubwa ambao wako nao Young Africans, wanakwenda kushinda goli 1-0. Shida sio kushinda dhidi ya CBE. Shida ni kwamba kiwango kilikuwaje, umecheza na timu ya aina gani? Yani performance haikuridhisha. Wengi wanakuambia kwamba Yanga msimu huu wanaiwekea mashaka kidogo, wakiangalia kwa namna ambavyo wamecheza michezo ya kwanza ya ligi kuu, mchezo wa kwanza ligi kuu, lakini mchezo pia ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Vitalo. Kuna mashaka fulani wakiangalia hasa hasa katika sehemu ya striker. Young Africans wengi wanailalamikia sehemu hiyo ya kwamba kuna shida kidogo katika sehemu ya umaliziaji wafungaji. Tokea alipoondoka Fiston Mayele, watu wanaona kabisa kuna tatizo kubwa sana katika sehemu hiyo. Mfuatiliaji wa Battle TV, kubwa zaidi ni Bugatti kusema ya kwamba Simba anaiona mbali msimu huu. Kwa upande wako nataka nije kwako wewe kupitia hicho ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara kuimwagia sifa Simba Sports Club ya kwamba anaiona mbali msimu huu, unadhani ni nini? Haji Manara kinyongo dhidi ya Simba kimeondoka, ama ni kile ambacho kinazungumzwa ya kwamba Bugatti yuko mbioni kurejea Simba kama hivyo ambavyo kinazungumzwa? Unadhani ya kwamba unaziona dalili hizo ya kwamba Manara anaanza kujileta karibu, anajikomba karibu na watu wa Simba, kwa sababu anaamini kama ambavyo unajua ya kwamba Simba ndio timu ambayo imemtengenezea mazingira hayo yote Haji Sunday Manara. Mpaka leo hii watu wanamuona moja kati ya mtu mkubwa sana katika nchi hii ya Tanzania, mmoja kati ya mtu ambaye wengi naweza kusema ya kwamba hata ukiona Ally Kamwe, Ahmed Ally wa Simba pamoja na wasemaji wengine ndani ya Tanzania hii, thamani ambayo wanapewa sasa hivi na vilabu hivyo aliitengeneza Haji Manara kipindi yuko Simba. Yeye ndiyo aliipa heshima nafasi hiyo ya usemaji, na wengi wakaona kwamba kumbe ni kazi ambayo inaweza ikakufanya ukafanikiwa sana. Mpaka leo tunaona Ahmed Ally, Ally Kamwe wamefanikiwa sana katika sehemu hiyo. Mimi nikuachie wewe kupitia hicho ambacho Bugatti amekizungumza kuhusu Simba, unaionaje? Lakini pia unaionaje Simba katika mchezo wa kwanza ambao wamecheza ugenini dhidi ya Al Hilal Tripoli ndani ya mashabiki 40,000 ambao wana moto kwelikweli, mwanzo mwisho dakika 90 wanakiwasha na kukiamsha kwelikweli. Simba hii ya msimu huu, kama ambavyo Bugatti amezungumza kwa upande wake ya kwamba ana matumaini makubwa na Simba, wewe unaionaje Simba hii? Unahisi ya kwamba alichokizungumza Bugatti huenda kikawa hajazungumza tu, bali ameona Simba ina kitu msimu huu? Unaona Simba kufanya vizuri katika kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu? Acha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi, lakini pia usisite kubonyeza Maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe, lakini pia pamoja na alama ya kengele, ili mradi uweze kupata habari zetu kila ambapo tutakuwa tukiziachia kila wakati. Mimi niseme shukran.